Tutasoma kuhusu kuhakikisha ni mistari sambamba. Tuseme kuna hii na hii. Tuseme alama ya mstari sambamba haijaandikwa. Utajuaje kama ni mstari sambamba? Kwa sababu wakati mwingine walimu hawatasema ni mstari sambamba. Hapa hii ni pembe moja, pembe mbili. Hizi zina, nikiandika hivi inamaanisha zinafanana, inalingana. Kwa hivyo hizi zikilingana inamaanisha nini? Inamaanisha A, hii ni laini A, hii ni B. A na B ziko sambamba. Tuseme kuna hii, kuna 3 na 4. Haya, 3 zinalingana na pembe 4. A na B ziko sambamba. Haya, tuseme hapa kuna pembe 5, pembe 6. Tuseme pembe 5 ongeza pembe 6 zitakupa nyuzi 180. Inamaanisha nini? A na B zinalingana. Kwa hivyo sasa ile tutafanya ni sasa tunaambiwa pata thamani ya x ambayo itafanya A iwe sambamba na B. Swali ya kwanza. Kuna hii, kuna hii, kuna hii. 5x x. Hii ni A, hii ni B. Ni x lazima iwe nini ili A iwe sambamba na B? Itakuwa ni 5x ongeza x itakuwa 180. 6x itakuwa 180. Gawa 6 gawa 6. X itakuwa ni 80. Kwa hivyo x lazima iwe nyuzi 80 ili iwe sambamba. Aya, swali ya pili, 120 5x. 5x itakuwa ni sawa na 120 ili ziwe sambamba. Kwa hivyo itakuwa ni gawa na 5 gawa na 5. X itakuwa ni nini? Itakuwa ni 24. Haya, swali ya tatu, 119 3x toa 10. Haya, hapa A B itakuwa ni 3x toa 10 iko sawa na 119. Kwa hivyo 3x 119 ongeza 10, 3x 129 gawa na 3 gawa na 3. X ni 43. X ni 43. Na hiyo ndio jibu. Asanteni, leseni imeishia hapo. Na hizi ni muhimu sana pia kuhakikisha ni mstari sambamba, kwa sababu zitatumika kujibu maswali mengi. Asanteni tena.